Kipekee naomba nimshukuru sana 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 mzee wangu, mlezi wangu, baba yetu Godfrey Zambi. Mzee wangu kwa kweli, mheshimiwa mbunge mstaafu na mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Mapinduzi. Huyu mzee chama hiki amekijenga, bado ni dira, bado ni msaada. Mimi nikushukuru sana kwa kukubali kuendelea kutulea na kukubali kuja kuombea kura vijana wako. Niseme nisiseme, kuna watu mimi nitawazungumzia hapa. Ndugu yetu mheshimiwa mbunge mstaafu na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi amefanya nao kazi, anajua uhuni wao. Kuna kile chama chenyewe kinasema namba 2, nakijua kile chama huwa kinasema, yaani wakiuliza unataka wewe wangapi? 2. CCM wewe. Sasa wewe mtu yeye toka ameanzia chama chake ameshachagua kuwa wa pili, unahangaika naye wa nini? Sababu akiuliza unataka mwe wangapi? Sisi namba 2. Mnataka mwe wangapi? Sisi namba 2. Sasa kile chama namba 2 kinaitwa Chadomo, si Chadomo. Kile chama namba 2, Mzee Zambi amesema msijaribu sumu kwa kuionja. Na ukiona mrefu amezama kwenye maji ujue mfupi haonekani. CCM oye! Mimi kabla ya kuja kwenu hapa nimetokea Mwanza. Nilikuwa katibu wa umoja wa vijana wa mkoa wa Mwanza. Lakini hawa jamaa wakati wanaanza kupatapata halmashauri na madiwani na wabunge, walinikuta nikiwa mwenezi wa wilaya ya Ilemela. Mzee Godfrey Zambi akiwa mbunge amefanya kazi na mbunge mmoja anaitwa Wenje. Wale watu msijaribishe kabisa, mtaogopa, mtakimbia. Waliaminiwa wakapewa ubunge Mwanza, Nyamagana na Ilemela. Ndani ya miaka miwili wakagombana wote, wakasambaratika. Wakiwa wenyewe ndio wengi, wana madiwani wengi, wakawakataa mamea wa kwao, yaani wenye viti wa halmashauri wakawakataa. Wakasema hatuna imani nao, tupige kura tena upya, tuchague wengine. CCM ikapita hapo hapo ikapenya, wakanyang'anywa halmashauri zote kwa sababu ya kugombana. CCM oye! Kila kukicha ilikuwa ni maandamano, vile ni vyama vya harakati. Chagueni Chama cha Mapinduzi, chama bora kabisa, chini ya mwenyekiti Dr. Samia Suluhu Hassan. Godfrey Zambi, mheshimiwa mbunge mstaafu anakumbuka, mbunge wao alikuwa anakimbia bungeni anakuja kwenye maandamano Mwanza. Kwa hiyo Wanaigamba, msidanganyike, tumewapa mgombea bora kijana kabisa. Hebu simama wakuone. Simama wakuone. Anaweza hawezi? Anatosha hatoshi? Basi mimi niombe leo, sisi hatuna maneno mengi hapa, tumekuja kutesti mitambo, shughuli yenyewe bado. CCM oye! Naomba nimkaribishe diwani wa viti maalum, dada yangu, njoo usalimie hapa, njoo njoo. CCM ina vifaa bwana, tumejipanga. Karibu karibu, dakika moja, karibu.
CCM oye! Igamba oye! Mwema baba na mama mwakata. Pole mbobo mwaya. CCM oye! Daktari Samia oye! Ng'ara Mnkondya ng'ara! Ng'ara Kayange ng'ara! CCM oye! Mama zangu wazuri na baba zangu, naomba niwaambieni jambo moja kwamba amasunde gemwe atupa twivwa. Watu mbalimbali wamepita hapa jukwaani kutupa usia, na mimi niseme tumeuchukua kama ulivyo, tutaenda kufanyia kazi. Abanya abakuti umwana ntivwa masunde ishipinyi sheshisundambwa nato tutakwanza ishipinyi kutusunda twigwa vyemwa tusunda. CCM oye! Niwahakikishie kwamba tunaenda kufanya kazi. Miaka mitano mliotupa 2020 25, mimi hiki ni kipindi changu cha pili, bilioni za kutosha zimeingia ndani ya kata Igamba. Na niwahakikishieni kwamba mtegemee Igamba mpya, mtegemee Igamba mpya. CCM oye! Ine shimanyire kuti umwana wao poshenga ngaba mpukupuku kwashi kulika babanji abinji be bali ninjeri mano ngivya nabumusanya, lakini usiku bakuwela kubanyi na CCM oye! Ninamaanisha nini? Kwa kuwa sisi tunatokeeni hapa na Mheshimiwa Onesmo Mnkondya anatokea hapa, Tunaomba mtupe kula za kishindo. Tunaomba mtupe kula za kishindo. Nyie siasa mnaijua, watu wanaweza wakaingilia hapo hapo wakasema kwao hawawataki. Naomba napya mtupeni kula za kishindo. Changamoto chache zilizobaki tunazijua. Ninaelewa kabisa tumeacha kiporo kwenye ujenzi wa soko, kuna fedha ziliingia, na kwa kuwa mbunge anaingia anatokea hapa, hatataka aibu kwa bombe Ngamsoni. Lakini niwatoe hofu juu ya barabara ya Mzumazi Msanyila, huko ndiko anakotokea mheshimiwa mbunge. Atangaya wewe huyo atafanya jambo. Changamoto za barabara hii ya Itepula Shasha Arungu tunajua. Kituo cha afya milioni 250 haziwezi kumaliza majengo yote. Tukopesheni kula, tuwe na nguvu ya kwenda kuomba fedha zingine ziingie pale ili tuwe na majengo yote. CCM oye! Ija kuyanga nyingi, tutakutana kwenye mikutano mingine. Lakini mimi niwashukuru sana wazazi wangu, mmetuhemea sana. Najua hii ni heshima kubwa mmetupa. Inguba salifangane basomo kuti mwasalipa. CCM oye! Chagua Furaha Kayange, chagua Onesmo Madison Mkondya, chagua Mama Samia, tupate suluhu ya maendeleo Igamba. CCM oye! Na mimi naongea mbele yenu, naitwa Fausta Livingstone Kibona, mwana wa Pahaya. Mbarikiwe sana.
Kibona oye! Mwakata Mlimombo bwana, CCM oye! Hapo vipi? Wataweza kweli kushindana nasi hata wakiungana? Haya, dakika moja nyingine namkaribisha mgombea ubunge wa jimbo letu ambaye aligombea na Onesmo Mkondya. Ndio ujue watu wameshikamana. Dada yangu ambaye ni mratibu wa jimbo hili la Mbozi kutoka Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Songwe. Dada yangu Devota, karibu. Studio. Kamatilia. Karibu usalimie, una mikutano mingi na hili jimbo lote tumekabidhi wewe, utaendelea kufanya mikutano mingi na kuombea kura wagombea wetu wa CCM. Karibu.
Asante ndugu katibu. CCM oye! Mwakata! Viva vijana, viva! Mimi cha kwanza nilichofurahi ni kuona kwamba mmekuja kwa wingi kuweza kushuhudia uzinduzi wa kampeni wa kijana wenu. Na kwa bahati nzuri ni kwamba Furaha Kayange, Mwalimu Onesmo Mkondya ni vijana ambao nimesoma nao Igamba Sekondari. Kwa hiyo tumesoma Igamba Sekondari, na mimi pia nafasi ya Onesmo Mkondya amebahatika kati ya wale ambao tulitia nia. Tulikuwa 23. Onesmo Mkondya amepita. Kwa hiyo chama kimemwamini, lakini na sisi pia naamini tumeaminika, ndio maana tumepewa majukumu mengine hata kuweza kuhudhuria katika kampeni hizi, kuweza kufanya tathmini na utafiti. Kwa niko hapa kuweza kuwaombea kura wagombea watatu. Mgombea mkuu ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Samia oye! Lakini mgombea mwingine wa pili ni Mwalimu Onesmo Mkondya, kaka yangu ambaye nimesoma naye Igamba Sekondari. Onesmo oye! Na mgombea mwingine ni Mheshimiwa diwani mtarajiwa Furaha Kayange oye! Inawezekana Furaha ni mrefu na mimi ni mfupi, kaona mbona hawajasoma pamoja. Tumesoma pamoja. Jivunieni pia Igamba Sekondari kwa sababu imeweza kutoa vijana ambao wanajiamini, vijana ambao wanajitambua, wameingia katika siasa ili kuweza kuwasaidia ninyi kuweza kutatua changamoto mbalimbali. Igamba oye! Itepula oye! Mna bahati sana, mna bahati sana. Kwa hiyo jamani, tunasema hata kama sisi CCM tunasema kwamba tunakubalika sana, si ukweli jamani? Tunakubalika, lakini tunaomba tarehe 29 mwezi wa 10 usikose kwenda kupiga kura. Kura ni wajibu wako, ni haki yako wewe mwananchi. Kwa hiyo hakikisha tarehe hiyo, tarehe 29 unaenda kupiga kura ili kuweza kuwachagua wagombea ambao nimeweza kuwataja. Hakikisha kwamba unapigia kura wagombea wa CCM pekee. Huko kwingine mtajidanganya jamani, huko kwingine ni kupoteza muda. Tunaelewana jamani?
Asante sana, naomba nisipoteze muda.
Asante sana, asante sana. Viva vijana, viva! Wataweza kweli kushindana na jeshi kubwa la Chama cha Mapinduzi? Ndugu wananchi wa kata yetu ya Igamba, wakati ndugu yetu Kayange anachukua fomu, alichukua fomu na wagombea udiwani wenzake, lakini mgombea mmojawapo yupo baba yetu, rafiki yetu, ndugu yetu, tumefanya naye kazi, hatimaye anakiachia kijiti, diwani aliyemaliza muda wake. Oye, nimlete msimlete? Studio leta nyimbo nzuri, mlete. Studio leta nyimbo nzuri. Asante studio, kamati tulia. Tuza karibu, karibu sana.
CCM oye! Katibu wa mkoa oye! Mheshimiwa katibu wa mkoa, campaign manager wa kata hii ya Igamba, mdogo wangu Mostad, heshima kubwa sana meza kuu, lakini rafiki yangu kipenzi Furaha Kayange na ndugu yangu wa karibu, ninatambua sana uwepo wako. Lakini dada yangu kipenzi sana Fausta Livingstone Kibona, wewe ambaye umetumika na mimi kwa miaka 5. Lakini viongozi wenzangu waandamizi, wenyeviti wa vijiji, wana CCM wenzangu, kidumu Chama cha Mapinduzi. Ninahitaji kuyasema maneno mafupi sana kulingana na wakati. Kwa miaka 5 niliyotumika kama diwani wa kata hii, Mheshimiwa Katibu wa Mkoa wa Vijana, nilitumika kwa damu na jasho kwa kadiri Mungu alivyoniongoza. Ninayo sababu ya kuwashukuru wananchi wa kata nzima ya Igamba kwa ushirikiano walionipa kwa miaka 5. Lakini ninawashukuru sana wana CCM kwa kulinda imani walionilinda kwa miaka 5. Yako mengi ninaweza kusema, lakini mimi ndani ya moyo wangu nitamaliza kwa kusema rafiki yangu Furaha si mbaya sana, kwa sababu ni mstaafu, naweza nikawa sehemu kama bosi wako niliyetangulia, uje unisalimie ili nisimpotezee mkono Furaha, ishara ya kukabidhi majukumu yatakayoendelea. Na ili kaka mkono, ninachotaka kusema, nimevaa kofia iliyopata baraka kutoka maeneo mbalimbali. Nimkabidhi kijana ili anakokwenda aende wakitambua kwamba mimi ndiye niliyemtuma aweze kuchukua haya majukumu, aendelee kupambana. Au unasemaje mkono? Si ndio utaratibu wenyewe? Basi vaa kidogo na upendeze kidogo. Na mimi kaushibika hapo kidogo, lakini mambo yakawa hivi. CCM oye! Mheshimiwa Diwani, hapa ninaamini baada ya ukabidhi mikoba hii, mimi nitazunguka na wewe kwenye vijiji vyote, na hapa niliposimama nilibaki na majukumu mawili niliyokuwa naendelea nayo. Moja ya jukumu kubwa ni jambo la ujenzi wa zahanati ambayo tayari tumeshapokea fedha, zipo hapa mifuko 100 ya simenti na bati 70. Kwa sababu kwa umri wangu sipaswi kuwa na hasira, kwa sababu nitahukumu kizazi ambacho kinahitaji kuona mema ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Lakini jambo la mwisho, nilikuwa nina mipango ya hiyo ofisi unayoiona ya kijiji, kwamba eneo hilo la zahanati, hilo jengo tumelikabidhi kwenye jengo la zahanati likarabatiwe ili wananchi waendelee kupata huduma rafiki. Hayo yanatosha kwa Itepula, pengine utaendeleza na hela ziko hapa. Unasemaje? CCM oye! Nilichotaka kusema, wana CCM wa Itepula na wananchi wa kijiji cha Itepula, nilitamani niseme maneno haya mafupi. Tujifunze kuwa na moyo wa shukrani. Kwa miaka zaidi ya 30 wenzetu wametuamini kwenye madaraka, Wa viongozi wakatoka Itepula na wakatuunga mkono. Ningependa sana katika kipindi hiki cha uchaguzi, tunaye kaka yangu Onesmo Mnkondya, tunaye Furaha Kayange, tunaye Daktari Samia Suluhu Hassan. Twendeni tujitokeze kwenye mikutano hiyo ili tukawape nguvu wenzetu wakaendelee kujenga maendeleo ya wilaya yetu, kata yetu na Tanzania yetu. CCM oye! Mwisho kabisa, mwisho kabisa, kwa sababu ni kijana ambaye nilishiriki kambi la kitaifa na huo unatuambia kukusema uongo ni dhambi. Naomba tunampenda Furaha mchana hata usiku tumpende. Narudia tena, tunayempenda Furaha mchana hata usiku tumpende. Tusipende majukwani kuwafurahisha watu wakati tunakiumiza chama chetu. Na ili katibu wa mkoa, tutazungumza kwenye mambo yetu ya ndani. Tuwe na shukrani ya kweli. Onesmo ametoka hapa, ni kiongozi ambaye ameaminiwa na wengi, tumuunge mkono akajenge maendeleo ya Watanzania. Tuache zile siasa za kinafiki. Leo chama kilitangaza mchakato na mimi niliteuliwa na chama. Leo nakuja nasema mheshimiwa, ila tulivyopiga kura tulikosea. Hatuna mabadiliko mengine ya uchaguzi umepita. Tuwaheshimu viongozi watakaokwenda kujenga maendeleo ya Watanzania, hasa kizazi ambacho bado hakijakuwa. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Piga makofi, piga makofi na vigelegele kwake. Diwani mstaafu we! Diwani mstaafu we! Wataweza kweli? Walikuwa wanasema wewe diwani mstaafu kanuna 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 wapi? Mbona kaja hapa na kamwombea kura mgombea wetu? CCM oye! Hiki ni chama kikubwa, hata vile vyama vya wanaharakati vya kuungaunga. Tena kuna wengine wamemwaga ugali, wamesusa. Sasa najua waliosusa. Sasa waambieni, sisi umoja wa vijana tunasema ukimwaga ugali sasa sisi hatumwagi mboga, tunapangusa ugali tunakula. CCM oye! Mwambie jirani yako ukimwaga ugali sisi hatumwagi mboga, tunapangusa ugali, tunafuta mchanga, tunakula. CCM oye! CCM oye! CCM oye! Sasa ndugu zangu, najiandaa kumleta diwani wetu. Huyu diwani alishashinda CCM oye! Anapendeza apendezi? Kijana mdogo sio kijana mdogo. Ndugu zangu, katika safari uzuri nayoongea hapa pia ni mchungaji. Katika safari ya kuwafikisha wana wa Israeli Kanaani, hata Musa hakufika. CCM oye! Hata Musa kufanyaje? Alipokeza kijiti kwa mwenzake Joshua na akamaliza kazi. CCM oye! Kwa hiyo huyu hapa tulikuwa na Musa diwani mstaafu yule pale mwamba, kamaliza kazi yake, anamleta Joshua kwa kazi ile ya Mungu. CCM oye! Musa na Joshua huwezi kuwatofautisha, wote wana kazi moja ya kuwapeleka watu Kanaani. CCM oye! Sasa hiki chuma kinawapeleka Kanaani. Mheshimiwa diwani, wewe hapo unakuja kuomba ridhaa nyumbani, umeshashinda. Wana CCM wao wana shughuli ndogo. Umeona mimi nimetoka mkoani kule kuhakikisha kwamba siku ya uzinduzi wako, wewe kijana mwenzetu wa umoja wa vijana, nije niwe msimamizi wa kampeni zako kwenye uzinduzi na kuwanadi wewe pamoja na mbunge pamoja na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ambao nyinyi wote mnasubiri kuapishwa. Piga maneno dakika 15, muda wa muziki upo. Baada ya mkutano kufungwa, itifaki inasema muziki unaweza ukaendelea. CCM oye! Piga maneno dakika 15, dakika zako 15 bado zipo ili ifike saa 12. Kwa hiyo piga maneno vizuri kabisa. Piga maneno dakika 15 au 20. Sema yote, waone hao, ukiweza kupiga magoti piga hapa huko nyumbani. CCM oye! CCM oye! Karibu zungumze na wapiga kura wetu wa Igamba. Karibu sana.
CCM oye! Ndugu katibu wa vijana mkoa, mwenyekiti wangu wa chama wa kata, kamati ya siasa kwa ujumla, lakini pia viongozi wangu wa tawi hili la Itepula, lakini pia wachungaji wangu waliopo mahali hapa, Lakini pia niweze kusema wanachama wangu wenzangu, nawapenda sana. Kidumu chama tawala! Awali yote nipende kuwashukuru nyote mliofika mahali hapa, kwa sababu naamini Mungu aliwapa maono ya kuwepo mazingira haya ili muweze kulisikiliza na muweze kujua nini mtoto wenu atakwenda kufanya mkimpa miaka 5 ijayo. Mama Samia oye! Onesimo oye! Furaha Kayange oye! Nipende kusema kwamba nashukuru sana kwa sababu leo ni siku ya ibada pia. Wachungaji wetu wameweza kutuombea, ndio maana tumekaa hapa, tuna amani na tunaendelea kusema yale yaliyopo mbele yetu. Niweze tu kujitambulisha kwa majina, naitwa Furaha Kayange, ndio mgombea wa udiwani kata ya Igamba. Lakini nataka tu niseme kwa ufupi kama alivyosema ndugu yangu, nijiweze kujielezea kidogo. Mimi ni bwana shamba kimasomo. Nataka niseme tu kwamba Wanaitepula muweze kuniamini kwa sababu ya vitu viwili vitatu. Mimi kama Furaha Kayange nataka niondoe shaka kwamba ninao uwezo wa kuiongoza kata ya Igamba na nikasimamia maendeleo kwa spidi ya